Mtazamaji na msikilizaji, fuatilia katika kipindi chetu cha kishindo cha miaka 4 ya Mheshimiwa Dkt. Samia katika demokrasia safi. Mbele yangu ninaye Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Daktari Rashidi Mohamed Chuachua. Mheshimiwa Daktari na mkuu wetu wa wilaya, karibu sana.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Naam. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hebu tuambie kishindo hiki cha miaka 4 Mheshimiwa Dkt. Samia madarakani, unaona kimejenga manufaa gani katika wananchi wako wa manispaa ya Kigoma Ujiji kwa ujumla?
Kwanza mimi kama Mtanzania ninaweza kueleza miaka aliyoongoza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa serikali yake ya awamu ya sita ni kipindi hasa cha kujenga utu wa mtu. Ninaweza nikaeleza kwamba hiki ni kipindi cha kujenga utu wa mtu, ni kipindi ambacho mama ameamua kujibainisha wazi kwamba yeye ni sehemu yetu, yeye ni mama yetu na ni mzazi wetu. Ni katika kipindi hiki ambacho sera zake zimejikita kwenye kuwainua watu katika makundi tofauti tofauti ambayo yalikuwa yameachwa ama hayakuwekewa sana msisitizo katika kipindi cha serikali zilizopita. Hata hii kauli mbiu yake ambayo ameianzisha ya kwamba kazi na utu tunasonga mbele, msingi wake hasa ni yeye kwanza alipoingia madarakani kuona ni namna gani atawaweka Watanzania pamoja kwa ku harmonize, kuondoa tofauti za kiitikadi, tofauti za kisiasa pamoja na tofauti za kimawazo na kuwaweka pamoja. Na nakumbuka aliwahi kuzungumza kwamba wale ambao wana mawazo tofauti basi waje serikalini ili tuweze kufanya kazi pamoja, wayalete serikalini ili tuweze kufanya kazi pamoja. Ni kipindi ambacho Mheshimiwa Rais ameingia madarakani akakuta kuna madonda madonda, yani kuna manunguniko mengi. Akaanza kushughulika kwanza na tofauti za kisiasa na kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa wanajiona wapo kwenye upande wa maumivu ya kisiasa anawaweka pamoja na kurudi pamoja kwa kufanya maridhiano ya kisiasa, na hatua zimekwenda vizuri sana. Na katika mazingira yoyote yale watu hawaachi kutofautiana kimawazo, lakini nikiacha swala la maridhiano ya kisiasa ambayo Mheshimiwa Rais aliona kama ni kipaumbele chake, tunaweza kuona namna ambavyo kwa mara ya kwanza kabisa alianza kuwaita vijana wake wa bodaboda kama maafisa usafirishaji, na akaanza kutengeneza mikakati ya kuhakikisha kwamba vijana wa bodaboda hawapati changamoto yoyote. Hili ni kundi ambalo wakati wote lilikuwa linaonekana kama kundi korofi, lakini yeah.
Na ni kweli, kwa sababu imekuwa tatizo, walikuwa wakilaumiwa zaidi sana, bodaboda wanaegemea kwa wanasiasa, na hili umeleta kwa Mheshimiwa Rais.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi je, ni hatua gani ambayo imenufaisha mpaka sasa kuondoa hayo madonda kwa haraka?
Aha, kwanza maelekezo yake Mheshimiwa Rais kwa kundi hilo la vijana wa bodaboda, na ndio maana unaona sasa wengi wanaunga mkono serikali yake, ilikuwa ni kuhakikisha tunapunguza malalamiko yao hasa kwenye hizi kamata kamata za barabarani. Na wewe unafahamu tangu nimefika hapa Kigoma sasa hivi hakuna kabisa malalamiko ya vijana wa bodaboda. Nimekaa nao, nimezungumza nao, na Mheshimiwa Rais pia alitoa maelekezo kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo. Ndio maana utaona vijana karibuni wote wa bodaboda wanakwenda VETA kupata mafunzo, kwa sababu hoja kubwa ilikuwa vijana hao wanaendesha pikipiki bila ya weledi wowote, bila ya ujuzi wowote.
Tunapozungumzia swala la miradi, ni miradi mingapi imeingia wakati huu wa Mama Samia Suluhu wa manispaa yako
Ndio miradi ni mingi, nakwambia tukianza kuitaja hapa mmoja mmoja hatuwezi kumaliza. Kwa mfano kwenye manispaa hapa siwezi kutaja miradi mmoja mradi mmoja mmoja, lakini nataka tu nikueleze kwenye upande kwa mfano wa elimu sekondari tu, Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya bilioni 8 elimu sekondari tu, yani kwa maana ya ujenzi wa shule mpya, vyumba vya madarasa, urekebishaji wa miundombinu sekondari peke yake katika kipindi chake cha serikali ya awamu ya sita zaidi ya bilioni 8. Umeelewa vizuri? Hizi fedha ambazo zimeletwa kwenye serikali ya awamu ya sita kwa ajili ya elimu ya sekondari hazijawahi kuletwa na serikali ya awamu yoyote.
lakini amezileta Samia. Umeelewa vizuri? It's a lot of money. Umenipata vizuri? Sasa hivi kwa manispaa kwa mfano ya Kigoma Ujiji, hatuhangaiki na idadi ya vyumba vya madarasa, tunahangaika na miundombinu, kwa mfano madawati na kadhalika. Yaani kwa maana ya kwamba hatuna changamoto kubwa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu miradi imekuja mikubwa na kiwango cha kutosheleza sana. Kwenye elimu msingi ameleta bilioni 2.3 katika kipindi chake chote hichi. Umeelewa vizuri?
Wilaya yako hivi sasa imeonekana kama wilaya ya Lulu sasa.
Ndio, ndio, ndio.
Watu wanaizungumzia na hata inawezekana pengine na wewe inaongelewa kwa sababu kama Mheshimiwa Rais amekupendelea.
Ndio. Ndio.
Unahisi kwamba mafanikio haya ya miradi mikubwa kama umetaja hapo, wananchi wa wilaya zingine watanufaikaje na miradi mikubwa ambayo imeingia kama kwao kama sehemu ya chachu kimafanikio?
Ndio. Mimi nasema tu kwamba kwa sababu tuna miradi mikubwa sana inaendelea hapa. Kwa mfano, nakupa tu mfano mdogo. Mradi mkubwa wa takriban shilingi bilioni 34 wa MV Liemba, meli kongwe kabisa ambayo ilikuwa imekwisha kufa, inafufuliwa sasa. Meli hii haijengwi kwa sababu ya kubeba wananchi wa Kigoma Ujiji. Inajengwa kwa sababu ya wananchi wote wanaotumia ukanda wa ziwa Tanganyika. Umenipata vizuri? Kwa hiyo wananchi wa Kigoma Ujiji kama kitovu watanufaika kwa kuchangamanisha shughuli zao za kiuchumi na shughuli zao nyingine za kibiashara na kadhalika na nchi jirani pamoja na mikoa jirani ambayo inaweza kupitiwa na meli ya MV Liemba kupitia ziwa Tanganyika. Kwa hivyo wananchi watanufaika sana katika eneo hilo. Kwa muda mrefu meli ya MT Sangara ambayo ni meli yetu ya mafuta imekuwa haifanyi kazi, na hivyo kulipunguzia taifa mapato, lakini kuleta kikwazo kwa raia wa Tanzania pamoja na raia wa nchi jirani ambao walikuwa wanatumia meli ile kwa ajili ya kusafirisha mafuta kwenda Kongo, kwenda Burundi na kadhalika. Sasa meli hiyo ambayo imegharimu takriban shilingi bilioni 9 inafanya kazi. Na haya yote ameyafanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana anasema thamani ya miradi hii inaonekana sana tunapoichangamanisha na mwenendo, fikra za Mheshimiwa Rais mwenyewe, utu wake, ubinadamu wake. Umeelewa vizuri? Thamani inaongezeka zaidi. Tumepata rais mtu kweli kweli, binadamu, mtu mwema sana, mtu anayeweza kuwaangalia wananchi wake kwa jicho la huruma.
Wanawake wanadai kwamba Mama Samia amekuwa kama sehemu yao, wanaume wanakuwa na mvutano, Samia Samia kama anawapendelea.
Ndio. Ndio.
Hili likoje wewe kama mheshimiwa wetu?
Bado anarudi kwenye falsafa yake ya utu. Mheshimiwa Rais ni mtu sana. Mheshimiwa Rais amejitahidi sana kuleta msawazo na usawa wa kijinsia kwenye ngazi mbalimbali za utawala, lakini hata hivyo bado wanaume wako juu. Sijui kama umeelewa vizuri. Kwa hivyo si kama anawapendelea wanawake, kwa sababu tukiangalia kitakwimu bado wanaume wako juu, ila tunaweza tukasema amekuwa mama wa mfano wa kuwainua wanawake na kuwaona, sio kwamba anawapendelea, wanao uwezo wa kushiriki kwenye shughuli ambazo anawateua. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ameingia na kuona kwamba kundi la wanawake pia lilikuwa ni kundi ambalo kwa namna moja ama nyingine, pamoja na mchango wake mkubwa, lakini pengine halikuangaliwa sana katika nafasi mbalimbali. Mheshimiwa Rais amefanya kazi hiyo, sio kwa kuwapendelea, ni kwa sababu ni kundi ambalo pengine wengine mifumo yao na mifumo dume ili waona ni wa kuwaweka pembeni, lakini wana uwezo mkubwa kushinda sisi wanaume. Wanastahili na hawateui kwa sababu ya kuwapendelea. Uteuzi wake umejikita kwenye falsafa yake ile ile ya utu, kwamba na wao wanastahili kama ambavyo anawaona wamachinga wanastahili kuangaliwa, bodaboda wanastahili kuangaliwa, wafanyabiashara wengine wadogo dogo, mamalishe wanastahili kuangaliwa, na anaona pia wanawake sio kundi la kulisahau, na wanaume pia hajawahi kuwasahau. Kwa mfano ameongeza umri wa vijana kupata mikopo. Ilikuwa inaishia miaka 35, sasa hivi ni miaka 45. Umeelewa vizuri? Sasa miaka 45 kwani ni kijana?
Nadhani ni mwanaume mtu mzima kabisa.
Lakini watu wanasema bado ni kijana kwa sababu ukishavuka hapo.
Kijana gani bwana? Umeelewa vizuri?
Naam.
Kwa hiyo ameona pia kundi la wanaume tulichukue lipate mikopo. Pale mwanzoni nilikuwa naishi miaka 35.
Ndio.
Kuanzia miaka 35 mpaka miaka 45 hawakuwa na fursa ya kupata mikopo, lakini wana uhitaji kwa sababu kundi hilo pia lipo katika shughuli za biashara ndogo ndogo. Sijui kama umenipata vizuri.
Lakini wanalalamikia sana kwamba halmashauri zetu zinakuwa hazitoi nini? Hazitoi mikopo kwa haraka. Hili swala likoje, Mheshimiwa MKUU wa Wilaya, na wewe ndio
Juzi tu mzee nimekabidhi milioni 555 manispaa kwa vikundi mbalimbali, vikundi takriban 68 nimepata hizo fedha. Umeelewa vizuri? Hoja sio mikopo kutolewa haraka haraka. Hoja ni serikali katika mifumo yake kujiridhisha kwamba wanaopewa mikopo, moja, wana uwezo wa kuirudisha, kwa sababu ile sio zawadi. Pili, wamepata mafunzo. Tatu, wameelewa mafunzo hayo na kwamba biashara yao ambayo wanataka kufanya itakuwa na tija katika kurejesha fedha, kwa sababu fedha hizi zinatolewa bila riba, zinatakiwa zirudi kwenye mfuko wa serikali, halafu wakope watu wengine. Kwa hiyo sio fedha tu za kusema naomba mkopo unapewa tu namna hii, hapana. Kwa hivyo lazima mchakato upite, na tukumbuke tu kwamba fedha hizi, mimi nawaambiaga wananchi wangu, ni kama vile mnapewa na serikali, mnaazimwa, alafu unazirudisha, kwa sababu hakuna riba, hakuna mkopo usio na riba, si ndio?
ndio.
Kwa hiyo ni kama sio mkopo, umeelewa vizuri eh? Ni kama sio mkopo kwa sababu hauna riba. Kwa hiyo ni sawasawa na kurudi kwenye falsafa ile ile ya utu kwamba Mheshimiwa Rais anakupa hizo fedha uzifanyie kazi alafu uzirudishe kama zilivyo, isipungue hata shilingi na wala isiongezeke. Sawa? Hivi kuna utu zaidi ya utu unaozungumza?
Tuko hapo hapo kwenye kishindo na utu wa Mheshimiwa Rais.
Ndio. Ndio.
Je, unaona kauli mbiu yake ya kazi iendelee? Soko liko hapa, soko la Mwanga, mpaka sasa hatua yake itafikia wapi ili kwamba kuweza kufikia malengo ya kazi iendelee?
Ndio. Wewe umeliona soko, watu wapo saiti na soko linaendelea, umeelewa vizuri eh? Soko linaendelea, soko lile linakuja kubadilisha sura na taswira ya wananchi wa hapa, na sisi tunasisitiza vile vile kwamba wale ambao walikuwa pale ndio watakaopewa kipaumbele katika kuchukua maeneo ya kufanya biashara. Kwa hivyo miradi mbalimbali ambayo inajengwa kwa ajili ya manufaa ya wananchi ni pamoja na hilo soko, na soko hilo litakamilika kwa wakati. Lakini wewe mwenyewe unafahamu katika kuifungua Kigoma kuna ujenzi wa reli ambapo Mheshimiwa Rais ametenga takriban shilingi trilioni 7 ambazo zitajenga kipande cha Uvinza Kigoma. Maeneo vizuri, lakini kipande cha Uvinza Msongati tayari kimeshazinduliwa.
Labda tuje hapo hapo, pamoja na kuzindua kiwanja cha Msongati, unahisi kwamba ujirani huu wa Tanzania na Burundi sasa na wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji wamekuwa sehemu kubwa ya wafanyabiashara, kwamba watanufaikaji watu wa manispaa ya Kigoma Ujiji na SGR ambayo inaelekea?
Kimewekewa jiwe la msingi, kimewekewa jiwe la msingi. Ndio. Watu wa manispaa wataendelea hayo yahamishie kwenye kampas kubwa inayojengwa ya chuo cha Muhimbili ambacho kitakuwa ni chuo cha tiba. Kwa hivyo wakiwepo wanafunzi wanaosoma chuo cha Muhimbili, hata wakati ule wako wanaita kwenye mafunzo ya kazi wakati wa field, maana yake hata upungufu wa watumishi wa huduma za afya kwenye manispaa yetu utapungua sana, kwa sababu wao watakuwa wanakuja wakati wako kwenye mafunzo kazini, watakuwa pia wanatusaidia kutoa huduma za afya katika maeneo yetu. Lakini tukumbuke chuo kile kitakuja kuwajenga madaktari bingwa, na kwa maana hiyo madaktari hao pia watashiriki kutoa huduma kwenye vituo vya afya, zahanati zetu pamoja na hospitali zetu. Sawa sawa.
Unahisi wingi wa wanafunzi kwa wengi, biashara itaendeshwa namna gani?
Biashara itakuwa kubwa kwa sababu wanafunzi wanaweza kufika 5,000 6,000, watakaa wapi? Kwa hiyo ni fursa kwa wanakigoma kujenga nyumba za kupangisha, ni fursa kwa wanakigoma kufanya biashara mbalimbali kama vile biashara za miamala ya simu, biashara ndogo ndogo, biashara za vyakula na biashara kubwa pia, kwa sababu wanaokuja ni watu ambao wanahitaji kutumia pamoja na shughuli zao za kusoma, lakini wanahitaji kutumia kupata chakula, mavazi, malazi na kadhalika. Kwa hiyo Kigoma inasonga mbele. Kigoma ya sasa sio Kigoma ya zamani.
Naenda kwenye kauli mbiu sasa Kigoma sasa. Sasa Mheshimiwa MKUU wa Wilaya, wilaya yako ndio mama zaidi.
ambapo imeunganika na hizi nchi za jirani.
Ndio, ndio.
Unahisi usalama ukoje kipindi hiki cha uchaguzi?
Usalama ni mkubwa sana. Usalama ni mkubwa sana kama ambavyo serikali imejipanga. Mheshimiwa Rais kama Amiri Jeshi Mkuu amekwisha kuadhirishia Watanzania kwenye hotuba zake kwamba nchi hii itaendelea kubaki salama na ni salama kabisa, na hata wilaya ya Kigoma nayo iko salama kama unavyoona. Tumefanya kazi kubwa, hata ziwa nalo liko salama, hakuna watu wanaleta rabsha kwenye ziwa, mipaka iko salama, tunaishi vizuri na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuimarisha usalama wa nchi yetu, na tunakwenda kwenye uchaguzi. Nitumie fursa hii kuwaomba Wanakigoma kwanza tarehe 29 mwezi wa 10 waende kupiga kura, wajitokeze kwa wingi, waje wahamasishane kwenda kupiga kura. Lakini pili ni waombe Wanakigoma. Wanakigoma ni watu waungwana sana, watu wema sana, na waomba sana wakati wa uchaguzi tusipate vishawishi vyovyote vya kufanya vurugu. Tufanye uchaguzi kwa amani na utulivu, tutulie, turudi nyumbani baada ya kupiga kura, tusubiri matokeo. Sawa sawa.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Hizi ni enzi za kazi na utu, tunasonga mbele.
Kauli mbiu ya mama, kazi na utu, tunasonga mbele. Na ndugu mtazamaji na msikilizaji, tumekuwa na muda murua na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigoma Daktari Rashid Mohamed Chuachua. Basi mimi na mpiga picha wangu naomba nikuage kwa herini. Karibu tena kwenye vipindi vingine vinavyoendelea.